Nataka nikwambie hivi ya kwamba usiku wa zile promises zenye ulifanya wakati wa kampeni, mambo ya nyumba housing levy haikuwa kwa plani yako. Hii plani yako umekuja nayo baada ya kuingia katika serikali. Mambo ya ushuru kuongeza mafuta au kutuambia wakati ulikuwa unaingia kwa uongozi. In fact ulisema ya kwamba ukiingia tu hivi bei ya unga itateremuka, bei ya stima itateremuka, bei ya fuel itateremuka, bei ya diapers zitateremuka. Lakini saa hii tunashangaa ya kwamba William Samoei Ruto ameruka Wakenya. Anafikiria kwamba Wakenya ni wajinga. Anafikiria tukienda bipartisan tumesahau chenye inaendelea. Ametake advantage ya bipartisan kuongeza bei ya vitu. Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baba, nataka hii mambo ya bipartisan, kwa sababu hatujaona mahali inatupeleka, kwa sababu badala ya Ruto aheshimu maisha ya Wakenya, badala ya heshimu haki ya Wakenya, yeye anazidi tu kuongeza bei ya vitu, na sisi Wakenya tunazidi kuumia zaidi. Mada ya pili, hiyo mambo ya nini sitaki kuingilia. Benefits of foreign trips. Hapa mahali kuna concern, ndio mahali kuna concern sana. Ruto tangu aingie kwa uongozi 1 year peke yake amesha make trips 20 times. Yeye anaingia anatoka, anabadilisha nguo, akiingia anabadilisha nguo tena anatoka. CSS wake pia ni hivyo hivyo tu, wengine wanabadilisha nguo kwa airport. Hii ndio maana unasikia saa hii Kenya iko kwenye financial crisis, kwa sababu hata wazidi kuongeza ushuru, faida ile tunaona kwa hiyo ushuru hakuna. Unaweza fikiria ya kwamba ushuru siku hizi inaongezwa ili Ruto aende safari. Yeye siku hizi anaongeza ushuru ili apate pesa mingi ya kununua wabunge. Yeye anaongeza pesa mingi kwa ushuru kwa sababu anafikiria ya kwamba akifanya hivyo ndio Wakenya waone anafanya kazi. Kazi yake siku hizi ni kulaunch project zile zenye haziendelei. Kazi yake kila siku ni kuamuka na kusema ya kwamba mambo ni matatu ukiongea. Ati aidha kusafirisha mbinguni ama uende jehanamu ama uende uhame Kenya. Kwa hivyo Mr.
Mambo ni matatu.
Speaker, mimi maombi yangu kwa viongozi wa Kenya hii ya kwamba lazima mfikirie uchungu ile Wakenya wanapitia, na mkiendelea kufanya hivyo, sisi Wakenya tutasahau mambo ya ukabila, tutasahau mambo ya kidini, tutasahau mambo ya maeneo, tutaungana pamoja ili tuchague mmoja wetu aendelee mbele kuongoza hii nchi, kwa sababu tumeona mumetufeli.
Oya, hii ni media gani? Hii ni wewe ni media gani?
Ya mwisho,
Wewe ni media gani? Unachukua tu.
mambo ya Jalas.
But delete hiyo kitu.
Mimi nataka kusema hivi,
Oya, delete hiyo kitu.
mambo ya Jalango
Delete hiyo. Delete hiyo.
bila kuegemea pande yoyote. Jalango kwa hii muda chache
Delete hiyo video bana.
yenye amechaguliwa huko Lang'ata, ukiangalia maendeleo Jalango amefanya Lang'ata
Nakwambia udelete hiyo video. Sasa nakwambia unaleta kitu. Leta. Tulia ni delete mwenyewe. Simu yangu, nipatie simu yangu. Ah, utafanya?
ni mingi kuliko zile zenye Ruto amefanya tangu aingie kwa uongozi.
Leta simu yangu.
Jalango ni mchapakazi huko Lang'ata,
Bakuja udelete hii kitu.
na utatuambia ya kwamba kuna mtu atakuja kutoa Jalango katika hiyo kiti kwa sababu anafikiria yeye ni comedian pia.
Delete kwanza, kuja delete hii kitu. Uta kuja delete. Haya. Ama nipasue.
Wawache kuweka upusi huko Lang'ata. Lang'ata inahitaji watu wenye wanafanya kazi, sio watu wenye wanafanya comedy.
Bakuja delete. Kuja delete hapa. Kuja delete hapa. Unajua unajitaka kujifanya kitu.
Kwa hivyo Jalango, mimi ninakuomba ukue gangari, hizi mawimbi zote unaona zitapita, kwa sababu najua ya kwamba haukuenda huko kwa kupenda kwako.
Utaipasua. Utaipasua na kuna pale utanipeleka. Nakuuliza alafu na nini? Sasa utataka kudelete
Ninajua roho yako bado iko kwa Azimio, roho yako bado iko kwa ODM, roho yako bado iko kwa Wanakenya na hujasaliti mtu yoyote. Asante.
Sawa, nasema hivi. Nasema ukijua wewe ni mgeni, wewe nyamaza kidogo.
Ukijua wewe ni mgeni hapa, umejua tu wewe ni mgeni na wewe si